Tunazungumzia uumbaji ili mwache itikadi ya kuamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu kwa sababu tu eti kazaliwa pasipo baba. Mwenyezi Mungu huumba atakavyo, ndugu zangu, wala Mwenyezi Mungu hapangiwi namna ya uumbaji wake, huumba atakavyo. Baada ya kuwa Mwenyezi Mungu ile mifupa ameivisha nyama, akaiwekea mishipa, akaisawazisha na akakuwekea sura kama alivyotaka mwenyewe. Maana hakuna mwanadamu aliyemwomba Mwenyezi Mungu, mimi nipe sura namna hii, nipe rangi ya namna hii. Mwenyezi Mungu anaumba atakavyo. Kisha baada ya miezi 9, baada ya miezi 4 na siku 10, sawa na siku 130, Mwenyezi Mungu humtuma malaika Jibril au Waingereza wakamwita Gabrieli kuja kupulizia katika roho mama anapokuwa na mimba ya miezi 4 na siku 10. Anampulizia yule mtoto ndani ya tumbo la mama yake. Mtoto anaanza kucheza katika tumbo la mama, mara yuko kulia kwa tumbo la mama, mara kwa kushoto kwa tumbo la mama. Mama anafurahi, anamuonyesha mmewe, Mwenyezi Mungu amejalia mme wangu kiumbe kinacheza ndani ya tumbo. Naye baba akiweka mkono kwenye upande wa kulia, kwenye upande wa kushoto, anakuta kitoto kinacheza, kinaogelea ndani ya tumbo la mamake. Wazazi wote wawili wanafurahi, wanajua muda si mrefu watapata mtoto. Ikisha timu miezi 9, mama kwa idhini yake, kama Qur'ani inavyosema katika sura 16 Surat An-Nahl aya 78, Mwenyezi Mungu anasema tumekutoeni matumboni mwa mama zenu hali ya kuwa hamjui chochote, tukakujalieni macho, masikio na nyoyo ili mpate kumshukuru Mwenyezi Mungu. Badala ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, ndo kwanza baadhi ya wanadamu wanakufuru, wanafika mahali wanamsema yule aliyetoka katika tumbo la mama yake, huyu ndiye Mungu na huyu ndiye mwana wa Mungu. Ndugu zangu, ni madhambi makubwa makubwa sana. Kisha Mwenyezi Mungu kwa kuona sasa atakabiliwa na maswali siku ya Kiyama, wanadamu wana maswali mengi, wana maneno mengi, Mungu akamuumba mwanadamu huyo ambaye ndugu zangu wa Kristo wanamuita ni Mungu na ni mwana wa Mungu kwa kutokuwa na baba. Akamuumba Yesu kutokana na tamko lililoletwa na malaika kutoka kwa la ilaha illa Allah kuja kwa Maryam. Pale Mungu alipomtuma malaika, malaika akamtolea salamu Maryam na kumwambia umebarikiwa, utazaa mtoto pasina kuingiliwa, jina lake utamwita Isa mwana wa Maryam, au ndani ya Biblia utamwita Yesu. Ukisoma Qur'ani sura ya 19 ukianzia na aya ya 16 unapata hizi habari, na ukisoma ndani ya Injili ya Luka 1:26 au 1:18 Mathayo unapata habari hizi za namna Yesu alivyozaliwa. Hii ni katika kuonyesha ufundi wa uumbaji Mwenyezi Mungu. Mungu ameumba wanadamu kwa sampuli 4 tofauti kama nilivyoeleza. Amemuumba Adam kwa udongo, amemuumba Hawa kwa ubavu wa Adam, amekumba wewe na mimi kwa njia ya manii ya baba na mama, kisha amemuumba Isa ama Bwana Yesu kwa tamko tu lililoletwa na malaika kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla jalal, lililomsababishia Mariamu apate mimba pasipo kuingiliwa. Watukufu wa Islam, ndugu zangu, na wale ambao hakika natamani sana waipate hii elimu na biidhnillah na wao waweze kujijoin katika Uislamu, kama ambavyo mbali ya mimi kuzaliwa katika Ukristo na kukulia katika Ukristo na kusoma nikiwa Mkristo na kufanya kazi katika Ukristo na kuoa na kupata watoto watatu nikiwa Mkristo, lakini biidhnillah baada ya kuwa nimetumia akili zangu barabara kwa kufuatilia maandiko na kukaa na kutulia, Mwenyezi Mungu biidhnillah taufiki, nami nikajikuta natamka shahada ya kumwamini Mwenyezi Mungu wa kweli, kumwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Sayyidina Muhammad Rasulullah. Basi nikawa Muislamu kama ambavyo Yesu vile vile naye zama zake Ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee. Angalia Yesu alivyokuwa akiwatolesha watu shahada na kuingia katika Uislamu. Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilompelekea Maryam, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine. Kwa hiyo roho ya Isa na roho zetu sisi wengine wote zimetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi muamini Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuna wajibu wa kumwamini Mwenyezi Mungu mmoja na mitume yake. Maana yake tuna wajibu wa kuamini mitume wote, kuanzia mtume wa kwanza duniani aitwaye Nuhu, au nyinyi wenzetu mnamuita Noa. Maana huu ndio mtume wa kwanza aitwaye Nuhu, unaona, aitwaye Idrisa ambaye kwenu nyinyi kwa mujibu wa Biblia anaitwa Enoko. Aitwaye Ibrahim ambaye nyinyi mnamuita Abraham, aitwaye Ismaili, aitwaye Ishaka mnamuita Isaka, aitwaye Yakubu mjukuu wa Nabii Ibrahim, Musa, Harun, Daudi, Suleiman, Zakaria, Ezekiel, sisi tunamuita Zulkifli, mpaka kufikia Nabii Isa ama Bwana Yesu, amani ya Mwenyezi Mungu imfikie, mpaka kufikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuna wajibu wa kuamini mitume na manabii wote hao. Tuna wajibu wa kuamini mitume na manabii wote hao. Sisi Waislamu hatubagui hata mtume mmoja. Wapo baadhi ya watu mimi nimeongea nao, na bahati nzuri ni ndugu zangu wasiokuwa Waislamu wa Kristo, wanafika mahali wanakwambia, "Mwaipopo, wewe rafiki yangu umeamua kumwacha Yesu." Hao Muislamu aliyekamilika akamwacha Bwana Yesu. Na ndio maana Uislamu namna unavyofundisha juu ya Bwana Yesu, kwanza mama yake ndiye mwanamke bora kuliko wanawake wote duniani. Ubora wa imani kwamba ni mwanamke aliyezaliwa kwa njia aliyezaliwa kwanza kwa miujiza, kwa sababu mama yake aliomba dua ya kupatikana Mariam, na aliomba ili apate mtoto wa kiume. Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake akamletea mtoto wa kike, akazaliwa huyu Mariam. Baada ya kuzaliwa Mariam, bado Mariam akafanywa miujiza mikubwa na Mwenyezi Mungu, akamleta Nabii Isa ama Bwana Yesu, amani ya Mwenyezi Mungu, kwa miujiza ya kuzaliwa pasipo baba, na ndiye mwanamke bora katika wanawake wote. Na namna alivyomzaa Nabii Isa, alimzaa vile vile kwa miujiza. Kusoma katika Qur'ani sura ya 21 nadhani inaitwa surati Anbiya aya ya 92 kama sikosei, aya 92. Hebu tuisome kwanza. Mwenyezi Mungu anasema baada ya audhu billahi minashaitani rajim, anasema aya 92, Qur'ani aya 92, Mwenyezi Mungu anasema aya 91 ya sura ya 21, surati Anbiya aya 91. Mwenyezi Mungu anasema, namtaja yule mwanamke aliyejilinda, aliyejihifadhi nafsi yake. Hapa anayekusudiwa ambaye anaambiwa mtume amtaje mwanamke mwenyewe ni Mariamu, ambaye huyu Mariamu alijilinda, alijihifadhi nafsi yake. Maana yake hakupata kuzini wala hakupata kuingiliwa na mwanaume yeyote. Amerudi mbele ya Mola wake hali ya kuwa huyu mwanamke ni mtakatifu. Ni mtakatifu. Ni mwanamke ambaye amekwenda mbele ya Mola wake hali ya kuwa ni bikra. Tunaposema ni bikra, maana yake hajaguswa na mwanaume wa zinaa wala hajaguswa na mwanaume wa ndoa. Amekwenda safi mbele ya Mola wake, na alimzaa Nabii Isa bila kuguswa na mwanaume yote. Angalia, huu ndio Uislamu unavyomfundisha na kumtakasa Mama Mariam, mama yake Yesu. Kwa hiyo wale ambao wanasema Mwaipopo amemwacha Yesu, amemwacha Yesu, mimi ndiye nayemtukuza Bwana Yesu kwa kuwa Muislamu. Unaona? Mwenyezi Mungu anaendelea anasema, na tukampulizia roho yetu na tukamfanya yeye na mwanawe kuwa miujiza ya kudra ya Mwenyezi Mungu kwa walimwengu wote. Takbir. Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar. Angalia maneno ya Mwenyezi Mungu haya. Mariamu alipuliziwa roho. Ndio maana baadhi ya Wakristo wanasema Yesu kazaliwa kwa njia ya Roho Mtakatifu, na Qur'ani imesema hilo. Tukampulizia roho na tukamfanya Mariamu na mwanawe kuwa miujiza ya kudra juu ya walimwengu wote. Kwa namna alivyozaliwa, amezaliwa kwa njia ambayo Hakuna mwanadamu mwingine aliyezaliwa ila Bwana Yesu, na kwa sababu yeye alipuliziwa kwa njia ya Roho Mtakatifu. Hii ni Qur'an. Kwa hiyo msiseme Mwaipopo kaachana na Yesu. Mimi ndio niko na Yesu sambamba. Kwa kuwa kwanza yeye mwenyewe alikuwa na imani ya Kiislamu kama nilivyo. Hakunapo mtume wala wacha Mungu waliopita kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ila wote kuwa Waislamu. Ni zingine zimekuja juzi tu. Uislamu ni dini ya asili ya umbile la mwanatoa katika Uislamu. Kama ambavyo hata wewe unasema Mwaipopo umewacha baba yako, umewacha mama yako. Mimi nimewacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na kwa kuwa hata mbele ya Mwenyezi Mungu nitakwenda peke yangu, sitakwenda na baba wala na mama. Wala kila mmoja atakwenda.